Ni zaidi ya miaka 5 sasa wananchi hawa wa kijiji cha Kitogoro wilayani Liwale wanalazimika kununua mazao ya chakula kutoka maeneo mengine, huku wenyewe wakiwa na uwezo wa kuzalisha, lakini wanakwamishwa na tembo. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamepaza sauti kueleza magumu wanayopitia kutokana na hali hiyo, huku wakiomba serikali na wadau kuona namna ya kuwakomboa kutokana na changamoto ya tembo.
Ina maana ukipata hela, ina maana hela ile kama ilikuwa ufanye hesabu za kujinyanyua kimaisha, ina maana unarudi, sababu unaanza hesabu ya kutafuta chakula kisha unaangalia kilichobaki. Sasa na mahitaji yenyewe ya kwenye chakula yanakuwa ni makubwa.
Tunashindwa kulima kwa sababu ya wanyama wakali ni tembo. Tuna miaka kama hiyo kama 5 hivi hatujawahi kulima chakula kwa sababu unyanyasaji wa tembo. Tembo angedhibitiwa naona tungelima.
Mtendaji wa kijiji cha Matogoro Miraji Zubeir anakiri wananchi wake kukabiliwa na changamoto ya kuvamiwa na tembo na kudai kuwa wengine wanafika hadi kwenye makazi ya watu.
Tembo sasa imefika wakati wanakuja mpaka pembezoni mwa nyumba, yaani mwishoni mwa hii kijiji tembo wanafika. Tunaambiwa bwana tembo hao. Basi kwa kuwa wananchi sasa wameshapokea hizo taarifa mara nyingi, wanachokifanya sasa ni kujaribu kukabiliana nao katika kunusuru maisha.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kupitia kwa ofisa jirani mwema Alois Asenga anaeleza jitihada za kudhibiti wanyama hao wakishirikiana na shirika la kimataifa la GIZ linalofadhili mradi wa kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori.
Tumekuwa tukifanya kwa vitendo kutengeneza dawa inayoitwa dawa ya fensi ya harufu mbaya. Ni dawa ya gharama, lakini pia imeonyesha matokeo chanya. Dawa hii tumeifanya katika vijiji 11 vilivyomo chini ya mradi wa GIZ. Na baada ya kutengeneza ile dawa tuliweza kwenda kwa ajili ya kupata mrejesho. Kiukweli ile mrejesho kutoka kwa jamii ulikuwa unaonyesha mapokeo chanya.
Hadi sasa mradi umefanikiwa kufundisha kwa upande wa Liwale wananchi sio chini ya 1000 wamefundishwa kuhusiana na kupika dawa ya harufu. Hiyo ni njia ambayo inatumika kwa ajili ya kufukuza tembo mashambani.
Mbinu mojawapo inayotumika kwenye mashamba ya wakulima kuwadhibiti tembo ni kuzungusha uzio wenye harufu kali, ambapo GIZ inajitahidi kutoa elimu na vifaa kwa wananchi kuhakikisha mashamba yanakuwa salama.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.